Uko poa sana.
Niko poa, mambo vipi?
Umeonaje ushindi wa leo ambao Yanga tuko ndani?
Ulikuwapo ni ushindi mzuri kwa sababu kwa kipindi hiki ambacho tumefikia, hizi mechi ambazo tunaelekea ukingoni ukingoni na msimamo ulivyo, nilitarajia goli nyingi kutoka kwa Yanga leo.
Ndio.
Yes. Na ambazo kulingana Yanga mtu ambaye anamfuatia. So hawezi jua uko mbele ya safari za watu wakakutana na pointi sare, lakini magoli yakaamua nani awe bingwa. Kwa hiyo nilitarajia Yanga atashinda goli nyingi sana.
Komenti yako kwa Stefano, watu walikuwa wakimzungumza kwamba kiwango kimeshuka msimu uliopita, safari hii si mazuri, lakini ameanza leo hii amepiga hat-trick.
Nafikiri wachezaji mpira huwaga sio watu wa kujibu jibu vitu sana, especially kwenye mitandao ya kijamii au kwenu, huwa wanatujibu kulingana na viwango ambavyo wanavyoonyesha mechi. Kwa hiyo hilo swali limejibiwa, amefunga hat-trick. Kwa hiyo ni jibu zuri kwa ambao wanafikiria hivyo. Yes.
Mna pressure yoyote pengine mtani anashinda, lakini leo mmeshinda, mnaongoza ligi?
Yes, of course, of course, kwa sababu hizi ni mbio ndefu, ni mbio ambazo Simba nao hawako mbali na Yanga. Kama nitakuwa sawa, nafikiri ni pointi moja. So pointi moja, unajua ni game moja tu hiyo, ukidraw mwenzako na kupita, kifungo mwenzako na kupita. Kwa hiyo pressure sio kwa Yanga tu, pressure kwa wote ambao wale wapo chini. Kwa hiyo pressure bado ipo na nadhani ikiwa hivi ndo sisi mashabiki tunapata utamu, tunapata raha. Unajua ukiwa unakipambania kitu kwa jasho na damu ndo una uwezo wa kufurahia vizuri kuliko kikipata kirahisi.
Mechi ya pili ya kocha Hamdi goli sita mbali, kocha yupo.
Yeah, naona ni kocha mzuri kwa sababu toka alikotoka huko pia alikuwa anafundisha vizuri na ndio maana umeona Yanga ameweka pale kwa hiyo ni kocha mzuri.
Utofauti wa pointi moja Madi kati ya nyie na wanaowafuatia, hili linakufanya utamani kukutana na mtani wako kwa kiasi gani?
Natamani nikutana naye nikiwa bado yeye anaongoza kwa hiyo pointi moja, kwa sababu pointi nyingine tutazichukua tutaziweka pale juu, tutakaa nyuma.
Na wao naamini pia kwamba safari hii hamwezi kufanya vile ambavyo mmefanya mara nne iliyopita.
Ambao tulifanyaje sasa?
Mliwafunga mkono.
Mtiririko unaendelea huu bado, tuliambiwa ni misimu zaidi ya 10 tutakuwa tunamfunga.
Mtamfunga mtani.
Kwa maana hiyo tusubiri na misimu mingine mingi tu ambayo tutamfunga.
Shukrani sana.
Asanteni jamani bwana.